Bwana, umemsikia katibu wa Shura ya Maimamu?
Katibu nimemsikia na kwa bahati nzuri, lakini pia inaweza ikawa ni bahati mbaya kwa mwingine kwamba mbali na kumsikia nimemwelewa.
Wakati kauli ile imetolewa na Mufti, ni wazi BAKWATA, ni wazi kwamba Makata ipo misikiti ambayo baraza BAKWATA watakuwa wanajua katika mahesabu yao tu kichwani au katika mahesabu tu ya Mufti wakati anatoa kauli ile, anajua kabisa msikiti ulioporwa ni ule ule na ule. Unaona? Na wakati akifikiri hivyo au akiwa nayo kichwani mwake, mimi sina wewe hatujui. Umeona? Wapo watu ambao sasa hivi wapo katika misikiti ile. Umeona bwana? Na wanajua kabisa kauli ile wakati inazungumzwa target yake ni mimi na yule na yule. Umeona? Na lazima tutakuwa nao wanajizatiti, si ndio? Kwamba okay, si itakuja itatwaliwa. Au sio bwana? Na kama itatwaliwa, maana sio kwamba labda itakuja jamani, huu inabidi turudishe na nini. Maana ukizungumza kutwaa ni kwenda kuchukua tena kitu kilichoporwa. Umeona bwana, kwenda kuchukua. Na wakati huo, wakati unakwenda na wewe kutwaa, lazima na wewe unakuwa unajiandaa ili mtu asitwae kile kitu chako. Lazima kutakuwa kama kuna majibizano hivi, ewa either yawe ya maneno, yawe ya nguvu, au sio? Ya vitu kama hivyo baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Sio, unaelewa? Sasa nijaribu kuangalia kwamba mbona naona tunaanza wenyewe kwa wenyewe kuzalisha matatizo ndani wenyewe, na kama alivyosema katibu ni kwamba huu wakati ni wakati wa kutuunganisha zaidi Waislamu kuliko wa kutugawa. Sasa hii nahisi kama wenyewe kwa wenyewe, tena hasa anapokuwa kiongozi mkuu kama Mufti ambaye ndio anatakiwa pengine awe mstari wa mbele zaidi kutuunganisha pengine kuliko kutugawa. Nahisi kama inatugawa hii. Katibu.
Ni kweli kwamba hili linatugawa, na baya zaidi ni kwamba kichekesho ni kwamba hakuna hilo tatizo. Sisi ndo tunaoishi kwa msikitini. Misikiti iko chini ya Shura ya Maimamu. Sasa ukiangalia hilo tatizo kwamba kuna mvutano msikitini, hakuna. Ndio maana inatushangaza sana kuona wakati huu inakuwaje mtu kama yeye, wakati ambapo kuna mambo mengi muhimu sana yanayohitajika. Hakuna mazingira ya Waislamu kwamba wanagombana kwenye misikiti huko. Sisi tunajua sasa hivi karibuni Waislamu wote sasa hivi wameshikamana na wanakwenda vizuri, na wote sasa hivi ajenda yao kubwa ni kuangalia namna gani na wao wanaweza kutumia fursa hii ambayo ni fursa ya kisheria kabisa ya mambo haya ya uchaguzi na kila viongozi wa kitaifa, ili na wao waweze kupata viongozi watakaoweza kuifanya jamii yao iweze kuwa na nguvu za kisiasa kama zilivyo jamii zingine.
Uchaguzi wa viongozi wa kitaifa.
Hii ndo ajenda kubwa ambayo inaendelea sasa hivi katika misikiti, na Waislamu wameshikamana katika hilo na wanataka sana maelekezo na wanahitaji sana namna mbalimbali zinazoweza kuwasaidia katika kufikia hiyo ajenda.
Ni wazi, katibu Sheikh Ponda, kauli hii itawavuruga watu katika misikiti yetu, hasa wale ambao kauli hii imekuwa ni target kwao. Yaani kwamba utajihisi kwamba kauli hii pengine inanihusu mimi, lazima itanivuruga kiakili na hata katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano wale ambao watakuwa kauli hii ya baraza ni target kwa wao, kwa sasa hivi nini cha kufanya? Maana ni wazi kwamba kuna watu kauli hii itakuwa imewalenga, kwa maana imewatarget. Wale ambao wametargetiwa na kauli hii, nini cha kufanya?
Kauli hii kwanza niseme tu kwamba haitaweza kuwavuruga watu wengi. Kwa sasa watu wengi wana uelewa mkubwa sana Waislamu na wanajua kinachofaa na kisichofaa. Lakini pia sio watu ambao huwa wanaheshimu kauli zinazotoka BAKWATA. Isipokuwa tatizo la kauli hii, historia ya nchi yetu ni kwamba inapokuja hii kauli nyuma yake huwa kuna nguvu za dola. Yaani mara nyingi BAKWATA wanapokuja na statement kama hizi, basi pengine kuna hatua itakayofuatia ya msaada kutoka serikalini, ambao huo msaada wanaopata ndio huo unaleta fujo kubwa sana. Kwa sababu ukizungumza BAKWATA wenyewe huwa hakuna, yani BAKWATA wenyewe ni wale watu unaokuta katika ofisi. Yaani ukisikia BAKWATA ukienda pale ofisini, wale unaokuta ofisini ndio BAKWATA. Lakini sio kwamba kuna watu kule mjini ambao wanaitwa BAKWATA au wanaweza kufika msikitini. Ndio maana unasikia anasema kwamba msikiti umeporwa. Sasa kama msikiti umeporwa, Mbona hao BAKWATA wenyewe hawaonekani kwamba wanaweza wakashinda katika mapambano ya kupora? Sasa unasema kwa nini waporwe wao tu nani? Ni kwamba hakuna hao BAKWATA. Lakini sisi tunachogopa ni kwamba inawezekana kabisa kwamba kauli hii ni kauli ambayo inatolewa, lakini baadaye huko nyuma ikaja kuleta matatizo makubwa sana kwa Waislamu, kwa sababu historia ya BAKWATA iko hivyo. Wanasema kitu alafu baadaye unakuja kukuta watu wanakuja kuangukiwa na nguvu za dola. Hiyo ndio wasiwasi tu mkubwa uliopo. Lakini kwamba inaweza kuwakoroga Waislamu hakuna. Na sisi ndio maana tukapenda kwamba tutoe tahadhari tujue hilo kwenye mwelekeo huu.
Kwa hiyo nini wafanya ambao wako kwenye target ya maneno hayo au ya kauli hiyo?
Kwa sababu kwanza kabisa mimi nina hakika hakuna misikiti ya BAKWATA. Na wale ambao waliopata dhamana ya BAKWATA hawana maana kwamba ile misikiti yao waliipeleka BAKWATA. Na wanajua hivyo. Unaona? Kwa maana hiyo ni kwamba hawawezi kuwa na mashaka, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kutoka kule BAKWATA makao makuu akaja kuondoa uongozi ambao umewekwa na waumini wenyewe pale msikitini. Hata kama BAKWATA wenyewe wanataka kuamini kwamba ule msikiti ni wa kwao, lakini sasa hata kama wakienda pale, si mnalazimika mfuate utaratibu? Na utaratibu ni kwamba pale msikitini huwa kuna uchaguzi ambao unawahusisha wale waumini wenyewe. Sasa hauwezi ukatoka kule makao makuu alafu ukaja ukaondoa, isipokuwa ndio hiyo nilitoka kuzungumza huko nyuma, amepata kufanya hivyo kwamba unaweza kuja kule na shinikizo la vyombo vya dola kuja kulazimisha uongozi katika msikiti. Kwa hivyo tahadhari ni hiyo tu kwamba katika misikiti ile watu wakae mkao wa namna hiyo, kwamba yawezekana kabisa kwamba hii inatengenezwa safari ya kuja huko, na wasiwasi mkubwa ni kama nilivyozungumza kwamba katika wakati tulionao tuchukue tahadhari kubwa sana ya haya mambo yanayotengenezwa kuja kutugawa.
Okay.
Naomba nirudie tena kwamba kwa bahati nzuri sana yale ambayo ameyazungumza shekhe wangu Sheikh Ponda nimeelewa kwa kadri ya ukubwa na udogo wa akili yangu. Lakini kabla sija kwenda moja kwa moja katika masala haya ambayo yanahusiana na mambo ya misikiti ambayo kimsingi kama ndio mada kuu tuliokuwa nayo mezani kwetu hapa, nitaka kufahamu kitu kimoja kutoka kwa Sheikh Ponda.
Okay.
Kwa uelewa wangu nahisi kama kuna mvutano kati ya Shura ya Maimamu na BAKWATA. Sasa nataka Sheikh Ponda kidogo anisaidie hili. Labda kwa nini kuna mvutano kati ya Shura na BAKWATA?
BAKWATA. Okay.
Unajua kwa kawaida taasisi zinapokuwa ni taasisi mbili tofauti, ina maana kwamba kila taasisi inakuwa ina mipango fulani ambayo imeipanga.
Okay.
Kwa hivyo kuna mipango ya Shura na mipango ya BAKWATA, ni mipango miwili tofauti.
Tofauti.
Na hii hatuwezi kusema kwamba ni mivutano. Hii ni ndio kawaida kwamba katika ujumla wa jambo lilivyokuwa kubwa, nyinyi kipaumbele chenu kimekuwa labda ni mambo 1 2 3, na wao kipaumbele chao kimekuwa ni 1 2 3. Tatizo linakuja pale pengine katika ile namna ya utekelezaji, kwamba inawezekana pengine maeneo ambayo mnakwenda kufanya kazi ni yale maeneo yanafanana. Sasa kwa ndio maana unakuja kuona kwamba hatimaye jamii yote ile huwa inafika mahali inakuwa na chombo kinachoziunganisha zile taasisi. Kile chombo kinachoziunganisha zile taasisi ambayo inakuwa ni mabaraza haya. Lengo ni kuweza kuzifanya zile taasisi zifahamiane na ziweze kuratibu yale mambo yao vizuri. Kila mmoja aweze kujua kumbe mwenzangu ana shughuli zake, mipaka yake iko mpaka hapa. Kwa hivyo mimi naweza nikaenda mpaka hapa.
Okay.
Kwa hivyo lile baraza linakuwa na madhumuni kama hayo. Na ndivyo ilivyofanyika ile huko nyuma kuwepo kwa ile East Africa Muslim Welfare Society. Ilikuwa ni baraza linakusanya taasisi mbalimbali mule ndani zenye madhumuni kama haya.
Society.
Na ilitegemewa kama ingelikuwa ni BAKWATA basi ingefanya hivyo, maana yake ingekuwa ni baraza la namna hiyo. Lakini sio baraza la namna hiyo kwa sababu hakuna vyombo ambavyo viko tayari kukaa chini ya BAKWATA kwa sababu ya mazingira yake na jinsi ambavyo linavyofahamika, maana haikutoka moja kwa moja kwa Waislamu historia ile baraza lenyewe. Sasa kwa mfano ukishua Shura ya Maimamu, Shura ya Maimamu imekuja baada ya BAKWATA, na dhana iliyojengwa huko nyuma baada ya kufunjwa ile East Africa Muslim Welfare Society na kuundwa BAKWATA ni kwamba shughuli zote sasa za Waislamu zinatakiwa zifanyike chini ya BAKWATA.
Ya BAKWATA.
Sasa ile hali ya kuja chombo kingine na kikaonekana sasa kinafanya kazi ile kwa ufanisi mkubwa zaidi, la kuli hali wale hawawezi kuridhika. Hapo ndio penye mushkili wenyewe.
Okay.
Sasa Sheikh Ponda, kwa nini Shura Maimamu inashindwa kutoa barua ya udhamini wa misikiti?
Maana ndio tatizo ambalo linafanya mpaka
Maana ndio tatizo ambalo linafanya mpaka BAKWATA wakahisi ama wakaona kwamba ile misikiti ni ya kwao wao, kwa sababu ya zile barua za udhamini ambazo wanazitoa.
Sasa kwa nini Shura ya Maimamu wanashindwa kutoa barua za udhamini wa misikiti wakati misikiti mingi kumbe ipo chini ya Shura ya Maimamu? Sasa huoni kwa hili kama Shura ya Maimamu inashindwa kufanya kazi sawa sawa?
Shura ya Maimamu haishindwi kutoa barua.
Aha.
Isipokuwa barua ya Shura ya Maimamu haitatambuliwa kwa kabidhi wasii.
Yeah.
Yaani huko ndivyo ilivyojengwa.
Okay.
Yaani ukipeleka barua kwa Shura ya Maimamu, barua ya Shura ya Maimamu ikipelekwa kwa kabidhi wasii au ikipelekwa Home Affairs, wao hawaitambui.
Okay.
Wao wanachotambua ni barua kutoka BAKWATA.
BAKWATA.
Kwa sasa wanatambua vile vile barua kutoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, lakini kwa kazi kubwa sana itategemea na ujasiri wa yule aliyopeleka barua. Awe ni mtu ambaye anaweza kujenga hoja. Yaani ukifika pale ukiwasilisha barua labda ya utambulisho kutoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, lazima yule mhusika atakwambia baraza tunalotambua sisi ni BAKWATA. Sasa wewe kama unajua ni mtu ambaye unajitambua, ndio unaweza ukasimama kwa hoja kuonyesha kwamba BAKWATA ni chombo kilichosajiliwa pale iliposajiliwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Na bado chombo hiki pengine tunaweza kusema kwamba Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi Tanzania ni kikubwa zaidi, kwa sababu chenyewe chini yake kuna jumuiya nyingi ukilinganisha na hiki ambacho ni chombo tu kama vile kilivyo chao chenyewe. Sasa ukisimama pale ukajenga hoja za msingi na ukawa uko tayari kupigania ile haki yako, yule afisa aliyokuwepo pale, kwa sababu wanajua kwamba kile anachokifanya sicho, isipokuwa kwa sababu ile dhamira walionayo ya ndani ndio wanalazimisha hilo jambo. Sasa akikuona kwamba ni mtu ambaye uko serious, wakati mwingine inakubalika hiyo barua ya Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Lakini ukienda kwenye shura sasa, hawakukubali kabisa, wanakataa kabisa kupokea ile barua ya Shura ya Maimamu kama barua ya utambulisho. Kwa hivyo hilo ndio tatizo lililopo, si kwa maana kwamba shura ni chombo ambacho kinashindwa kutoa ile barua ya udhamini. Na karibuni maimamu walio wengi na wengi, karibu misikiti iliyokuwa mingi ingependa zaidi kuona zao zote zinafanyika chini ya shura, kwa sababu wanaoiunda shura yenyewe ni maimamu wenyewe, na ndio wamepeleka au wamepanga hizo shughuli zenyewe chini ya hiyo shura yenyewe. Kwa hivyo wangependa sana kuona shura inasimamia mambo kwa ujumla.
Unajua Sheikh Ponda, kuna kitu kimoja. Maswali bado ni mengi na naamini kwamba msikilizaji ambaye anatusikiliza na yeye atakuwa na maswali mengi zaidi. Samahani kwa kuuliza hili swali. Hivi hii misikiti ambayo ipo chini ya Shura Maimamu, yani ile Shura Maimamu, hii misikiti imeipataje pataje mpaka ikawa ni misikiti ambayo ipo chini ya uongozi wao?
Kwanza chombo chenyewe ndio kimeundwa na hao maimamu.
Okay.
Yani hiyo shura ya maimamu waliounda ni hao maimamu wenyewe. Kwa hivyo yani kama vile unauliza kati ya kuku na yai kipi kilicho
Unajua,
lakini kilichoanza ni maimamu wenyewe ndio wakaunda hicho chombo.
wakaunda hiki chombo. Sasa hili ni jambo la msingi ya basi ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Sababu linaniumiza kichwa. Kwa research ambayo nilifanya na kwa maelezo ya Sheikh Ponda, kama tulikuwa tunakuja vizuri, na kwa mfano kama ningekuwa na kiongozi hapa wa BAKWATA, swali la kwanza kabisa ningemuuliza kuhusu misikiti, yani anitajie msikiti ambao umejengwa kutokana na pesa ya BAKWATA.
BAKWATA.
Ni swali la kwanza ambalo ningemuuliza kiongozi wa BAKWATA.
Okay.
Lakini kwa shura na yenyewe nataka kufahamu sababu tayari
Kwa msikiti gani ambao umejengwa na hela ama fedha kutoka ndani ya shura, Okay.
kwamba ile misikiti ambayo wao wanaiongoza wameitoa wapi? Kwa sababu maelezo ambayo ametoa shekhe kwamba shura ya maimamu imekuja baada ya kuwepo kwa BAKWATA. Kwa maana hiyo kwamba utaona kwamba BAKWATA wametangulia. Kwa hiyo kwa jibu la shekhe nafikiri kama imemalizika
Imemalizika. Kwamba wale wenyewe maimamu misikiti ndio wametengeneza ile shura.
hiki chombo. Na hii Sheikh Ponda nilikuwa sina kwamba wale maimamu wa misikiti ndio ambao wameunda hii shura ya maimamu.
Okay.
Ndio.
Hii nilikuwa sina. Naamini hata msikilizaji, asilimia kubwa ya msikilizaji ambaye
Basi ndio kweli hivyo.
Alikuwa
anatusikiliza alikuwa hana.
Ndio.
Sasa Sheikh Ponda, kuna kitu kimoja.
Ndio.
Kauli ya Mufti tayari imetoka.
Ndio.
Na sitaki nikuunge mkono 100%, lakini nataka nikuhakikishie kwamba kile ambacho umekisema ndicho ambacho kipo, kwamba kauli kama hizi zikitoka kunakuwa na nguvu kubwa ambayo iko nyuma, ambayo kama utakuwa na macho ya kawaida unakuwa huwezi kuiona ile nguvu ambayo ipo nyuma. Lakini kiukweli kwamba hii nguvu athari yake inakuwa kubwa. Yaani athari ya hii kauli sio kubwa kuliko nguvu ambayo ipo nyuma ya hii kauli. Sijajua katibu Sheikh Ponda, yani mpaka Sasa hivi mmewaandaaje maimamu wenu? Mmewaandaaje maimamu wenu ambao kimsingi wao ndio wenye misikiti, lakini kimsingi wao ndio wenye hicho chombo cha shura maimamu, kuweza kutumia hekima zaidi kukabiliana na hii kauli? Maana unajua hapa kinachotakiwa na chokiona mbele yangu ni hekima itumike. Sijajua kwamba mtakuwa mmewaandaa vipi maimamu wenu na misikiti yenu kukabiliana na hii kauli ambayo imetoka.
Kwa uzoefu jinsi ilivyo ni kwamba wanachokifanya BAKWATA huwa wanakuwa na watu katika misikiti ile ambao wanadhani kwamba ni misikiti yao.
Okay.
Wanakuwa na watu wawili watatu ambao ni watu pengine hata hawajulikani au hawakubaliki. Sasa wale wao huwa wanawatafutia nafasi ya uongozi, kwamba hao ndio wangewataka wawe mmoja miongoni mwao awepo imam na pengine mwenyekiti wa kamati na kadhalika.
Yeah.
Sasa huko nyuma imepata kutokea kwamba wanakuja katika msikiti fulani, alafu wanakuja kusema jamani, sisi tumekuja hapa kuja kusimamia uchaguzi au kuja kutangaza uongozi halali wa msikiti huu. Sasa uongozi halali wa msikiti huu kuanzia leo ni fulani bin fulani na kuanzia fulani bin fulani na katika nafasi fulani na nini. Imepata kutokea kitu kama hicho.
Okay.
Alafu wanaondoka wamesimika ule uongozi. Sasa katika hili katika swali lako kuna majibu ya namna mbili. Kuna misikiti ambayo kutokana na ule unyonge na ile nguvu pengine walikuja nayo pale, basi huwa wanaukubali ule uongozi alafu unaendelea kuwepo pale na wenyewe sasa wanakuwa nyuma yule uongozi. Imepata kutokea kitu kama hicho.
Okay.
Lakini la pili ni kwamba kuna baadhi ya misikiti sasa huwa wanawaacha, wanakuja pale wanatangaza, wakishatangaza wakiondoka basi wanawaacha, wameondoka na hamsini zao. Wale waliochaguliwa kwamba ni viongozi wanaambiwa tu kwamba nyinyi bwana endeleeni kuswali kama waumini wengine, na nyinyi mnajua kama hapa kuna utaratibu hapa kwamba Waislamu tunaosali hapa msikitini huwa tuna taratibu zetu za kuchagua uongozi, na hawa waliopo sasa hivi ni viongozi tuliochagua sote na nyinyi mlikuwepo hapa. Kwa hiyo msijiingize kwenye matatizo haya. Nyinyi endeleeni kubakia kama waumini na uongozi upo pale.
Okay.
Sasa na wale kwa sababu wanakuwa ni watu wawili watatu, baada ya yale maelezo wanakuwa hawana namna, wanakubaliana kwa sababu huna namna wewe kusimama uwasalishe watu kwa nguvu msikiti mzima.
Wanakubaliana.
Maana yake sana kitakachotokea watakubeba kutupe nje huko. Maana hao watakuona kama mtu na wewe mwenyewe utakuwa kama mwendawazimu. Na Uislamu pia hauko hivyo, kwa sababu Mtume anasema amelaniwa yule ambaye anaongoza watu hali ya kuwa hawamkubali. Kwa hivyo huwezi ukachukua nafasi kama hiyo. Sasa hii ya pili ndio ambayo sana tunajaribu kuipeleka msikitini kwamba wakija mtu akisema mwacheni aseme, akishaondoka pale nyinyi mnaendelea utaratibu wenu ule ule. Madamu hakuna namna, hawezi kubeba ule msikiti akaupeleka kule makao makuu ya BAKWATA. Unabakia pale pale, haina tatizo.
Okay, Sheikh Ponda, samahani.
Ndio.
Ina maana kwamba misikiti hii haiwezi ikafanya uchaguzi na ukawa ni uchaguzi, ni lazima BAKWATA wasimamie chaguzi hizo za misikiti?
Hiyo sio lazima, kuna namna mbili. Kwa sababu kwenye msikiti kunakuwa kuna mali, kuna umiliki na kadhalika.
Okay.
Sasa ikishafikia stage hiyo ni kwamba lazima muwe mmejiweka kwenye taratibu zile ambazo za kisheria. Unaona? Sasa sheria lazima itambue kwamba hapa msikitini kuna uongozi. Kuna uongozi na kiongozi ni huyu na hawa ndio wasimamizi wa mali, labda wadhamini na kadhalika.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa mnapotaka kwenda kule nini kule kabidhi wasi, ndio mnaomba hiyo barua. Lakini ndio nimesema kwamba kwa bahati nzuri sasa katika huu uelewa wa Waislamu wanakwenda sasa hivi Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi ya Kiislamu Tanzania, na Baraza Kuu linakwenda kusimamia nani uchaguzi kule. Kwa hivyo kuna misikiti sasa hivi imesimamiwa uchaguzi na Baraza Kuu, na Baraza Kuu kwa mujibu wa kanuni yake haliingili mambo ya ndani ya taasisi nyingine. Kwamba wakisimamia uchaguzi haina maana kwamba msikiti ule unakuwa uko chini ya Baraza Kuu. Labda wao wenyewe waufanye msikiti kuwa ni taasisi, kwa sababu ni baraza la taasisi. Na miongoni mwa taasisi katika kwa mujibu wa katiba yao ni kwamba msikiti pia ni taasisi. Kwa hivyo ikitokea msikiti wenyewe ukienda kujiandikisha chini ya Baraza Kuu,
Okay.
Baraza Kuu.
basi utakuwa ni taasisi ya Baraza Kuu.
Baraza Kuu.
Lakini si kwa maana kwamba Baraza Kuu akienda kusimamia uchaguzi basi tayari ule msikiti umekuwa uko chini yako, haiko hivyo.
Kwa Baraza Kuu.
Kwa hivyo kuna misikiti ambayo sasa hivi inafanya uchaguzi chini ya Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania.
Haya, mimi naamini kwamba unajua kiukweli waandishi wa habari bwana sisi mara nyingi ni watu wa kuchokonoa chokonoa vitu.
Of course.
Na kama tukisema tuendelee Sheikh Ponda kuzungumza sisi hapa studio, basi tunaweza tukafika hata kesho kutwa, lakini bado maswali yakawa bado yapo.
Yakawa bado yanaendelea.
Labda nimalizie moja wakati make uliniingilia kati pale, swali ilikuwa kwamba Kwa nini labda tunadhani kwamba chombo hiki hakikubaliki? Likaingia swali pale nikawa sijamalizia ile nukta ya mwisho katika ile orodha.
Nakumbuka ile swali.
Sasa katika orodha mambo nilikuwa nimejaribu kuonyesha kwamba jinsi ilivyoundwa na jinsi inavyofanya kazi karibu na vyombo vya dola.
Okay.
Lakini ile hali ya mutashabihat, yani ile hali ya kutatanisha katika sura ya mwenendo wa chombo chenyewe. Kwa mfano mwaka 1993 BAKWATA ilifika mahala ilikuwa inahitaji kupanga safu ya viongozi, kufanya uchaguzi wa viongozi. Wakawa wanahitaji kufanya uchaguzi mkuu, lakini sasa wakawa hawana fedha. Sasa kitu kilichoshangaza umma wa Kiislamu ni kwamba walipata ile fedha kwa njia za michango, wakapata fedha na wakafanya ule mkutano na wakachagua viongozi. Lakini sasa waliochangia ile fedha ya kuendesha mkutano mkuu, labda ni wasome ili kwa faida ya wasikilizaji uone waliochangia.
Bwana andika hiyo.
Waliochangia kwanza kabisa ilikuwa ni jimbo kuu la Kanisa Katoliki Dar es Salaam, na aliotoa mchango alikuwa ni Mheshimiwa Polycarp Pengo, alitoa shilingi 150,000. Alafu watu wa pili waliochangia walikuwa ni Askofu Mkuu anaitwa Robert Mtego wa Songea, alitoa shilingi 100,000. Alafu mtu wa tatu alikuwa ni Askofu Patrick Iteka wa Mahenge, alitoa shilingi 100,000. Alafu wa nne alikuwa ni Askofu Fortunus Rukanima wa Arusha, alitoa shilingi 100,000. Wa tano alikuwa ni Askofu Mkuu Mario Ngulunde wa Tabora, alitoa shilingi 25,000. Wa sita alikuwa ni Mchungaji Peter, alitoa shilingi 50,000, na kanisa la KKKT likatoa shilingi 800,000. Alafu mwisho kabisa Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa shilingi 1,000,000. Kwa hivyo hawa ndio waliochangia
Sheikh Ponda.
mkutano mkuu wa BAKWATA mwaka 1993 kwa ajili ili BAKWATA iweze kuweka viongozi watakaokuja kuongoza Waislamu. Lakini waliochangia wote walikuwa ni makanisa na serikali.
Haya.
Kwa hivyo unaweza kuona kwa nini umma umekuwa unakiangalia chombo hiki kwamba ni chombo hakikubaliki kwao. Sasa mazingira kwa ujumla yako hivi, ule wasifu wa chombo chenyewe katika historia ya kuundwa kwake na jinsi kinavyofanya kazi.
Yani basi hizo najua ni data za kina kwamba viongozi wakuu wa Islam wanachaguliwa, sina pale nimekwambia, na wasiokuwa Waislamu. Sina maana yake. Sababu yani ninapokuwa natoa fedha yangu ili ufanye uchaguzi uweze kumweka kiongozi. Ina maana mimi sina nakuwa nimechagua.
Ndio. Alafu na manake unajua ukiwa mfadhili au mdhamini wa jambo. Unaona? Yani wewe ili uweze kula ni lazima, umeona, kwa kuna mtu ambaye anakulisha, kwa maana kukupa fedha ya kula. Sijui unaelewa? Hutaweza kuwa tofauti naye katika baadhi ya mambo. Umeona? Pengine hata kama utakwenda naye tu, lakini kwa nini usile wali na marage? Wali na marage si ndio nzuri?
Unachokisema ni ile methali ya Waswahili wanasema kwamba anayechagua wimbo ni yule mpiga zumari, yule anayemtunza mpiga zumari ndio anayechagua wimbo.
Wimbo,
Si ndio? Nafikiri ndio tunazungumza.
Sijui umeona, Sheikh kanisaidia hapo kwamba yule ambaye anakuwa, yule ambaye anayetunza mpiga zumari ndio anachagua wimbo yule.
Sawa sawa.
Ndio iko hivyo.
Da.
Na ni kanuni za kidunia, unajua hizi. Zipo hizo. Yaani ndio ziko hivyo. Time tunakwenda nayo Makata, na kiukweli tunaweza tusimalize kama ambavyo umesema, kwa sababu sisi ni watu wa habari. Yaani tunao maswali karibu 8,000 kichwani kuhusiana na kitu kimoja tu, ambayo pia tukizidi kwenda nayo tena yatazidi kama maswali 8,000 tena mengine.
Sababu unajua kama hizi data ambazo Sheikh amezitoa hizi za mwisho, na maswali mengi sana kuhusu hizi data.
Umeona sasa?
Kwa hiyo nahisi kama kipindi kinaweza kisifike mwisho. Lakini Sheikh Ponda, kwa sababu tupo mwisho wa kipindi, naomba nikuambie kitu kimoja ama nikuhakikishie kitu kimoja. Waislamu wa Tanzania wana kiu kubwa sana ya kupata viongozi madhubuti wa Waislamu ama wa Kiislamu. Yaani Muislamu yeyote sasa hivi hapa Tanzania ukimuuliza kiu yake, anahitaji maendeleo ya Uislamu. Na maendeleo ya Uislamu hayawezi kuja bila ya kuwa na viongozi madhubuti.
Madhubuti, imara, walioamua kujitoa kwa ajili ya Uislamu.
Kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo kwa staili hii, naomba nikuhakikishie na nimhakikishie kila kiongozi ambaye ananisikiliza, awe ndani ya BAKWATA awe nje ya BAKWATA. Lakini kiongozi yeyote wa kidini, tuna dhima kubwa. Tuna dhima kubwa na hizi ni challenge. Yaani siamini kwamba Sheikh Ponda ameeleza haya kwamba atakuwa ana kitu kama chuki. Hizi ni challenge.
Au kama vile atakuwa Labda ana nia mbaya hivi na BAKWATA au na wale ambao watakuwa wamewazungumza.
Hizi ni changamoto na hakuna mafanikio ambayo yamefanikiwa duniani bila ya changamoto. Siri nikupe tu basi, yani mpaka mimi kufika hapa nikukubali zile changamoto.
Changamoto.
Kuna watu ambao wananiambia wewe bado mdogo sana, huwezi kufanya hizi kazi. Kuna ambao wananiambia kwamba wewe mfupi, wewe mwembamba, huwezi kufanya. Umeelewa? Kuna yani kila mtu anakuja na changamoto zake. Lakini ukizikabili zile changamoto ndio unaweza kufikia mafanikio. Na kiukweli naomba nikuthibitishie kwa mafanikio ambayo nimeyafikia leo hii kwa kuwa mtangazaji ni makubwa mno Na changamoto.
na imetokana na changamoto.
Sheikh Ponda kitu ambacho amekifanya ni changamoto kwamba jamani wenzetu, haya ndio ambayo mmeyafanya na hapa ndipo ambapo mmetufikisha.
Mmetufikisha.
Umeelewa? Kama mimi ningekuwa ni mmoja wa viongozi wa BAKWATA, basi leo baada ya Ijumaa Sheikh Ponda ningemwalika pale Al Urba Hotel na nikampiga biriani ya mbuzi, alafu baadaye nikamchukulia taxi mpaka nyumbani kwake. Kwa sababu kiukweli yani ameniambia kwamba hapa ndipo ambapo umejikua na umedondoka hapa. Kwa hiyo simama, angalia kwamba utaanzaje tena kukimbia. Sasa mtu wa hivyo watakiwa mshukuru vipi?
Lazima anakuwa ni mwema kwako. Of course lazima anakuwa ni mwema kwako.
Yani shukrani zake unajua ni zaidi ya shukrani, kwa sababu tayari hapa umejikwaa, alafu umedondokea hapa. Sasa simama, hebu anza tena kukimbia.
Alafu ukifika pale ulipojikwaa ruka kidogo, pana jiwe au pana kisiki.
Umeelewa? Yani kwa jinsi ambavyo mimi nimemuelewa Sheikh Ponda, lakini kila mmoja ana uelewa wake na vitu kama hivyo.
Alafu endelea kwenda. Ni kweli.
So
Mimi nafikiri tumshukuru Sheikh kwa muda wake na tumtakie kila la kheri, lakini kama kuna neno la mwisho pia tukirudi hapa leo tunaaga vipi?
leo bana tuta ile usisikitike
Mola alilokadiri.
Alilokadiri, wala usihuzunike, asa ya kheri itakuwa ni makadiri ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nataka kwamba wale viongozi wote wa BAKWATA hawatakiwi kusikitika kwa hii historia ambayo Sheikh Ponda ametupa, wala wasihuzunike kwa haya maelezo ambayo Sheikh Ponda ametupa.
Okay. Okay.
Haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanatakiwa kujipanga from there.
Kujua namna gani inakuwa ni. Shekhe, neno la mwisho la kumaliza.
Mimi naomba tu Waislamu kwamba wakati tulionao ni wakati tunatakiwa tuwe karibu sana baina ya wale ambao wametupa majukumu ya kufanya na wao kama waumini. Tukutane kila wakati na yale ambayo tutakayokuwa tunajaribu kuelekezana tuyatekeleze.
Okay.
Hicho ndio kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ni kipindi ambacho tunahitaji sana kuwa karibu sana na kuwa watekelezaji na kushirikiana kwa ujumla katika juhudi hizi.
Okay.
Assalamu alaykum.
Haya, msikilizaji wa Radio Khairi, Sabahul Khairi, kwa siku nzuri leo haitakuwa na la ziada. Na leo ni Yaumul Juma. Kawaida ya Yaumul Juma huwa tunakutana tena panapo majaliwa Jumatatu.
Jumatatu.
Sijajua kutakuwa na jambo gani siku hiyo Jumatatu, lakini hapo tutakapokutana tutakuja kuzungumza pamoja katika Sabahul Khairi.
Tukushukuru tu msikilizaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, lakini pia tukutakie sana usikivu mwema, afya tele, na Mwenyezi Mungu atuzindue, azidi kutuongoza katika haki, tuifahamu haki tuifuate, lakini pia tuifahamu batil na tuweze kuiepuka. Basi Sabri Makata Mbukuzi tulikuwa hapa tunakuambia wa ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wal af wa minkum.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.